Niko na mbunifu mkubwa kabisa, wale wakali wa jiji wenyewe mnaolijua, Shetta The Don, wazee wa protocol, sio wasanii wenu kutwa mnaona huku mara huku mara wavuvi juu ya meza. Yaani huyu akitoka unajua na protocol, si unajua upande wa pili kazi za mama zimemshika sana za kiserikali. Hongera linga wewe, kazi za kiserikali zimekubana, ndio maana unakuwa na jina kubwa, bado una thamani yako Shetta. Na una afya njema. Wasanii wenzio hawana afya hizo. Na hujai kuonekana popote unaenda kuchukua maokoto. Wao wakikuona kwenye kazi za kiserikali zimekubana hivyo kwa mama upande wa pili. Hongera sana mdogo wangu, umefanikiwa.
Na ukija?
Na ukija ipo Shetta. Lakini wewe unao siku nyingi mdogo wangu, wewe kitambo. Unajua ndio mtu wa kwanza kuwasimua wasanii kuendesha madiscover. Ulikuwa na lako moja rangi ya udongo, pinki moja maruni, lipo lile.
Lipo.
Sasa unajua siku nyingi sasa ngine tunaona vimba saizi. Kina watu Fudenke siwataji. Wewe siku nyingi mlipaki uani tu. Na mama Kaira anachezea chezea tu. Oya, bingwa mwenyewe wa protocol hapa sasa, wakali wa hizi kazi, wakali wa jiji, mkoa wao, wilaya yao, Shetta The Don. Si unajua tena hawa ndio wakongwe walioanzisha muziki, alafu wametulia, wamebalance shobo. Ukihitajika utaitwa, pita kule. Linga Shetta, mji wako wewe. Wewe vipi?
Na ukija ipo.
Ukija ipo kama kawaida. Na mheshimu mama Kizimkazi, si unajua Hatari sana.
Hatari sana, hatari sana.
Jamani, vipi kwani hamjazoea? Bado tu hamjazoea?
Eh?
Jamani.
Hatari kabisa.
Mzoee basi.
Ngapi hiyo?
Hapa nina nyumba thamani yake. Hapa kama nina 35. Baba Levo unaweza ungekuwa nazo ushaenda kwenye kamari. Huyo mcheza dubwe. Ungekuwa nazo tayari bondi kwenye kamari. Acha dubwe wewe. Wewe kila saa unaanza kubeti. Watoto wako wenyewe utawafundisha kubeti. Toka hapa. Hata shule unaenda kufanya baba una beti. Unahangaika kuwapeleka shule kwa lipia ada, apeleke kwenye kamari.